Asante sana Method, nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Naam, asante sana. Nianze kwanza kufahamu Pastor Elinaisha Ayo ni nani?
Pastor Elinaisha Ayo ni mchungaji Elinaisha Ayo Abraham. Mimi nimeokoka, ninampenda Yesu na nilikuwa tu ni mshirika wa kawaida kama washirika wengine, ikiwa ninalelewa na mchungaji wangu Petro Ayo.
Naam.
Nikiwa kanisani nilikuwa mwalimu wa watoto kwa miaka 11, lakini nikawa shemasi kwa miaka hiyo pia, lakini nikawa mwenyekiti wa wamama kwa muda mrefu sana. Ninamshukuru Mungu kwamba Mungu alinipa neema hiyo, lakini nikawa mlezi wa vijana, nilikuwa naomba na vijana na kufunga nao, kuwalelea katika maadili ya kimungu, na nikawa ninafundisha semina makanisani. Mungu akanipa hiyo neema. Pamoja na ya kwamba nilikuwa naogopa sana kusimama mbele za watu, lakini Mungu alinipa hiyo neema.
Sawa, labda tuanze kifupi sana. Huduma yako hii ya uchungaji ilianza mwaka gani?
Aha. Huduma ya uchungaji ilianza mwaka 1994. Nirudi nyuma, 93 ndio nilianza kusikia wito. Lakini niliposikia wito nikataka kukimbia sana, sikupenda kazi ya uchungaji kwa sababu niliona kwamba wachungaji ni watu ambao wanapata mateso sana na maadui wao ni wengi sana. Mimi nikiwa kama shemasi nilikuwa naona vikwazo mchungaji wangu alikuwa anakutana navyo, na ilikuwa inaniumiza moyo kwa kweli. Na hata kutatua matatizo ya watu nilikuwa naona kwamba kuna changamoto kubwa, lakini changamoto hii utakuta kwamba inamlenga tu mchungaji, si mtu mwingine. Na kukawa na watu wako kanisani lakini wengine ni maadui wa mchungaji. Sasa nikaona kwamba huu wito ninaosikia sio sahihi. Lakini pili yake nilijiona kwamba mimi ni mama, kwamba hata nikianza kanisa hakuna mtu atakayekuja kwa sababu mimi ni mama kulingana na tamaduni zetu za Kiafrika. Kwa hiyo ikawa ninakimbia ule wito, lakini wakati nikikimbia wito, wakati huo niko chuoni, chuo cha Ngaramtoni, nilianza pale 92. Sasa mwaka wa 93 nikaanza kusikia wito sana ndani yangu, tena ule mkubwa. Maana kilianza kidogo kidogo 92, lakini nikaona ni kama kitu kinapita. Lakini 93 ndio nikakamatwa kabisa ndani.
Okay. Siku yako ya kwanza kabisa unasikia wito, ilikuwa ni lini na ilikuwaje? Yaani hiyo sauti ulipokea ukiwa wapi?
Hii sauti nilipokea nikiwa nyumbani kwangu kabisa. Nimelala usiku tena, tuko kitanda moja na mume wangu. Nikasikia nguvu kubwa imeshuka ndani yangu kwamba naona katika maono kwamba ninasimama kwenye kanisa fulani. Na hata sio maeneo haya niliko, nikaribia kule nyumbani nasikia kwamba nenda kafungue kazi pale. Nikasema hapana, hapana, yani nikawa nasema hapana, hapana. Ile nguvu ilishuka kubwa sana, nikawa nasikia mwili unatetemeka mpaka jasho linatoka, na ikabidi nishuke kitandani, nikashuka chini kabisa, nikakaa chini. Hata kuomba siwezi tena, yani ni kama natetemeka tu. Ile hali ikaisha. Nikafikiri ni nguvu ya kawaida tu, lakini sikudhamini sana kile kitu cha kufungua kanisa, maana mimi nilikuwa sitaki.
Yeah.
Maana niliona kwamba sitaweza. Yaani kikubwa nilikuwa naona kwamba sitaweza. Kwa hiyo sasa ilipoingia hivyo, nikaendelea kumwomba Mungu kwamba Mungu niondolee hichi kitu. Nikawa ninaenda maeneo magumu kuhubiri Injili. Nilikimbia mpaka Zanzibar, sehemu ambayo nilisikia watu wanachoma tairi wakati wanaposhuhudia. Nikasema nikienda ile eneo nikishuhudia kule, kama nikiweza kukaa kule nikarudi salama, itakuwa hiki kitu kimenitoka. Kwa hiyo nilienda Zanzibar, nilikaa kule siku 31. Na kule nilihubiri watu Waislamu waliokoka mpaka nikafungua na sehemu moja na kijana mmoja wa Kikatoliki nikamwachia kile kituo. Namshukuru Mungu, yule kijana alikuja kusoma chuo cha Ngaramtoni na ni mchungaji leo. Nilitoka kule nikarudi, lakini bado wito ukaendelea. Ikawa hata usingizi silali, na salama masaa mawili nikilala mawili ni mengi sana. Yaani ni kitu kama kinanikereketa, kinanihangaisha. Basi ule mwaka wa 94 nilipomaliza chuo Ngaramtoni ikiwa ni mwaka wa 3, bado wito ukaendelea. Nikaenda kusaidia kanisa moja tawi moja hapa Kiranyi, ambalo lilikuwa na shida sana, nilipata shida.
Lakini nikaenda pale, nikakaa na ule mchungaji, alikuwa ni ndugu yangu kimwili kabisa, ni ndugu. Nikasaidia lile kanisa, nilisaidia kwa miezi 11, nikifikiri kwamba ule wito unaisha. Na huku ninaenda huko na huko Kenya wapi ninahubiri injili, nasema nikirudi. Yaani siendi tena mahali itakuwa wito umeisha. Ukaendelea hivyo hivyo. Ule mchungaji akanitafutia eneo huko huko Kiranyi kwamba nikafungua kanisa hapo, ikakataa. Nikarudi kwa kiongozi wangu ambaye ni kiongozi wa kanisa la mahali kwa Bonifatio, Askofu Bonifatio.
Naam.
Nikamwambia, akanionyesha sehemu. Nikazunguka Manyata kote alikonionyesha, ikakataa. Sasa nikasikia kwamba nije Mbauda. Na soko la Mbauda nilikuwa sijahubiri, nilihubiri masoko yote. Nilikuwa naenda Kisongo, nilikuwa naenda Majachai, Kikatiti, sehemu moja inaitwa Siela, nahubiri masokoni. Ili sikuhubiri hata siku moja.
Wakati huo wewe unakaa maeneo gani sasa? Kama wakati unaendelea kuhubiri injili kwenye hayo maeneo.
Mimi niko nyumbani kwangu.
Ambako ni wapi?
Nyumbani kwangu ni Njani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa mama wa nyumbani kabisa, ninalima, nilikuwa sina mfanyakazi, mashamba yangu nalima mwenyewe ya mahindi, ya kahawa, nafuga ng'ombe wangu, nafuga kondoo. Zile kazi nafanya, lakini na kuhubiri na hubiri. Nafanya biashara za kuuza na kununua ndizi nini, nikiwa nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa nafanya kazi na hainizuii kuhubiri injili. Kwa hiyo sasa ilipofika ule mwaka wa 96 mwishoni, ikiwa ninasikia kukereketwa mwishoni kabisa, ndio nikaja nikakanyaga huku. Ulikuwa ni mwezi wa 12. Nikaanza kutembea huku, palikuwa pori. Palikuwa pori. Nikawa ninatembea, nikaja nikakutana na watu ambao wameokoka. Nilikuwa nasali kanisa moja pale shuleni, shule ya Sombetini.
Mm. Naam.
Wakanitambua, wakanipokea. Nikamwambia kwamba nataka nifungue kanisa huku, wakafurahi sana.
Mm.
Basi katika kile kipindi cha mwezi mmoja nikapata tayari na chumba cha kufungulia kanisa.
Mm.
Wale watu wakaandamana pamoja na mimi, mtu na mke wake.
Mm. Mm.
Tukawa pamoja pale, ikaja na nyumba nyingine.
Mm.
Tukiwa pale wakaja na watu wengine. Tukawa kama watu 6, 7.
Na kipindi hicho upo bado chini ya kanisa la FPCT?
Mimi niko chini ya kanisa la FPCT.
Mm.
Niko chini ya mchungaji Peter, askofu wangu akiwa ni Bonifatio.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimefungua pale, tukawa tunaendelea pale, vita ikainuka kubwa, ikawa sasa ninatafutwa na mikuki na rungu na sime. Mkuki
Kwa nini ulikuwa unatafuta na mikuki na sime? Sababu ilikuwa ni nini hasa wakati wewe ulikuwa na nia njema tu ya kuweza kufungua kanisa hapa eneo la Sombetini huo mwaka 1990 na ngapi? 97 umesema?
96 mwanzoni hiyo.
96 mwanzoni. Kwa nini ilikuwa hivyo na mikuki tena?
Ilikuwa hivyo kwa sababu nilivyoendelea nilikuwa nafanya maombi kwenye kile chumba ya kuharibu miungu huku.
Mm.
Maana ilikuwepo miungu mibaya mpaka mashetani yalikuwa yanalia. Ikifika jioni unaona mashetani yanawasha moto, yanalia, yanaruka. Unaona yanaruka hapa mpaka unaenda kuwasha moto tena, unasikia kelele tu lakini huoni kitu chochote. Kwa hiyo palikuwa mahali ambapo palikuwa pamefungwa na giza sana. Sasa
Na wewe ulivyoona hivyo sasa, tukiangalia hapo ulivyokuwa unapambana na hayo mapepo. Na baada ya kuwa unasikia hivyo vitu vinaendelea, ulikuwa unafanya nini ili kuendelea kupambana navyo?
Kazi yangu ilikuwa ni maombi ya kuomba na kufunga. Nilikuwa ninafunga sana.
Mm.
Kwa mfano nikitoka nyumbani Jumamosi, ninatoka kule Sijala, ninakuja ninalala kwenye kile chumba pale nikiomba Mungu mpaka pakuche. Asubuhi tunapokea ibada, tunamaliza ibada. Ibada yetu ilikuwa ni fupi, saa 6:30 tumeshamaliza. Kwa hiyo tukimaliza siendi nyumbani. Nakaa pale, nakesha pale mpaka kesho yake tena Jumatatu nashinda kwenye maombi. Basi naondoka huku Jumanne jioni ndio naenda kula chakula nyumbani. Sasa huku ikawa ni vita, maana ile miungu iliharibika. Na huku ilikuwa watu wanakufa kila siku kwa sababu kila boma ilikuwa inapika ile pombe mbaya, ile chang'aa wanaita piwa.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanakufa kama inzi.
96 hiyo.
96 hiyo. Ikaja sasa ikarukia 97, inaendelea hivyo hivyo, maana nimekwambia ni mwezi wa 12 huo ndio ambao nilipambana hicho kipindi kigumu sana.
Mm.
Mkuki unarushwa juu mpaka unachimba chini, unanitafuta mimi.
Mm. Mm.
Na mapapa ya nani ya sime hayo mpaka yalinipiga miguu yangu, lakini hakufanikiwa kunikata.
Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo, Na Mungu akanisaidia kuwa mtulivu sana, wanapopiga zile kelele nikawa mtulivu. Ndio akaja mama mmoja ambaye ametupangishia ile nyumba, akawa anatangaza sasa. Anasema ya kwamba jamani, leteni wagonjwa, maana kwenye nyumba yangu wamehamia wale watu ambao wanaombea watu wanapona magonjwa yao na wanasamehewa dhambi zao. Hawa watu hawaibaki, hawafanyi ubaya wowote, wametakaswa, kwa hiyo leteni wagonjwa. Watu wakasikia, wakawa wanakuja kuniita, ninaenda kwenye boma zao. Sasa nilipokuwa naenda kwenye boma zao kuwaombea, nakuta wameweka Mungu mdogo hapa, jiwe ambalo wanamimina mafuta, wanamimina maziwa, na kuchinjia nyama. Lakini nikifika pale naongea nao, ninaomba na yule mgonjwa, lakini natumia hekima ya kuambia kwamba msipong'oa huyu Mungu, huyu mtu atapona, atakufa kwa sababu huyu ni Mungu mwingine. Kwa hiyo walikuwa wanakubali na ng'oa yale mawe. Niling'oa boma nyingi. Sasa pale ikainuka vita nyingine tena mbaya sana. Lakini Mungu akasimama kama Mungu. Kumbuka kijana mmoja alinifuata saa 12 alfajiri. Yule kijana alikuwa amefunga sime, amefunga jambia, anapanga, ana mkuki, ana rungu. Ni mimi tu. Anasema umeharibu vitu vyetu sana huku. Lakini na mimi sikutishika walipogonga mlango hivi, maana nilikuwa kwenye maombi usiku. Ile saa 10 nasikia Roho Mtakatifu akiniambia ondoka nenda, ondoka nenda. Maana tulikuwa tumepangisha chumba upande wa pili. Nikaondoka ile saa 11 nikaenda. Nikapumzika kidogo, ndio nikasikia mlango umegongwa kang, kang, ile saa 12. Nikafungua. Nilipofungua kumwangalia hivi, yaani hafai hata sura ya mtu hana, ni kama mnyama. Nikamuuliza fulani ni nini? Akasema nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimekuja hapa nimalize kazi kwa sababu wewe ndio unaharibu vitu vyetu huku. Nilikuwa nimevaa gauni tu kama ili nilivyovaa. Nimefunga kanga, nikasikia nimefunga ile kanga nikaikaza. Sijui niliikazaje. Nikasikia nimeruka juu, nikamwambia fulani, kabla sijafungua ya macho hapa nisikuone. Na jasho limenitoka. Kuangalia hivi nakuta anaenda kule na nguo zinatetemeka na silaha zake. Kumbe alikuwa ameficha na panga upande wa pili. Ndio akatoka mama mmoja hapo wa Kisabato akawa anamjongelea, anamwambia unafikiri utamgusa huyu mama? Ni mtumishi wa Mungu. Akamwambia watu wamemtegea mpaka uchawi kwenye gate hapa. Tukaufukua tukaumwagia magadi yeye hakuwepo. Ili akasema atakufa ninyi ndio mtakufa mmwache. Kwa hiyo sasa mazingira yakawa hayo na Mungu akaendelea kujipigania.
Na hivyo vita vilidumu kwa muda gani?
Hivyo vita havikudumu kwa muda mrefu kwa sababu nguvu ya Mungu ilitembea sana. Nilikuwa nafanya maombi, lakini nilikuwa nakaribisha kampeni za ushuhudiaji na nikawa beneti na viongozi wa serikali na nikawa nafanya mikutano ya Injili na ninaenda kuchukua kibali pale Central pale kwa OCS walikuwa wananipa kibali.
Ndio.
Kwa hiyo ninakuja ninafanya crusade ya wazi. Napanda jukwani naanza kutangazia watu habari njema za ufalme wa Mungu, ndio nimkaribishe mhubiri sasa aendelee.
Na kipindi hicho nilikuwa natamani kuweza kufahamu nafasi ya mwanamke katika kuweza kufanya kuhubiri Injili ilikuwaje kwa kipindi hicho?
Haikueleweka sana, lakini ile nguvu ya Mungu ndio ilifanya watu, vinywa vya watu vikanyamaza. Maana hapa mpaka hapa tulipofikia, si kwamba waliamini amini sana kwamba kuna kazi itakayoendelea, lakini yale matendo ambayo Mungu alikuwa anayafanya hapa yalibidi yafumbe vinywa vya watu wakanyamaza, na zile dharau zao zikashuka. Lakini pia upinzani wa mwanamke ulikuwepo, na nikwambie tu wazi, kusema kweli, kuna watu hapa ambao Mungu amewafuta kabisa, lakini kwa ajili ya kuleta fujo wakiona ni kazi ya mwanamke, kwani tunaweza tukamuondoa, kwani tunaweza tukafanya nini? Lakini Mungu amewafeka. Wengine hawapo kabisa na wengine wameishia kabisa kwamba hawapo kabisa, na wengine wamesarambatishiwa mbali wakaacha miji yao. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ndio ilikuwa inafanya. Na mimi sijawahi kumwombea mtu mabaya kabisa. Alikuwa anasimama Mungu kama Mungu mpaka hapa tulipo. Unajua utamaduni wetu wa Kiafrika mpaka leo si kwamba mwanamke anatambulika sana, lakini Mungu anamtambua.
Ndio maana Mungu anafanya kazi na mwanamke kwa karibu sana. Kwa hiyo mimi nina uwezo pia wa kumtia mwanamke moyo kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Ikiwa mimi nimevuka hayo, mimi naamini hata yakiwa magumu kuliko ya kwake, atayavuka na zaidi.
Unaweza kutukumbusha kanisa la kwanza kujengwa lilikuwaje na lilikuwa linachukua watu wangapi kanisa lako?
Kanisa la kwanza hilo la udongo. Hilo la udongo nilikodisha chumba moja. Tulikuwa tunapiga magoti tunakanyagana huko. Alafu ilikuwa na vyumba vitatu. Chumba cha pili akahama mtu, nikakibomoa nikaongeza. Tukajaa tena.
Na ilikuwa ni eneo gani?
Ni hapa hapa karibia. Linaitwa kanisa la Mgombani. Baadaye tukaja tukabomoa cha tatu. Ikawa holu sasa. Kwa hiyo tukawa tunasalia pale tukajaa mpaka watu wakakaa nje. Kwa hiyo pale ilikuwa ina uwezo wa kuchukua watu kama 40, 50. Walikuwa wanaenea pale kabisa. Watu 40, 50 walikuwa wanaenea. Pamoja na ya kwamba wangekaa nje, lakini bado walikuwa wanaenea, maana nyumba ilikuwa na kaupana kidogo.
Lakini kwa mujibu ulivyoeleza hapo ni kwamba ilikuwa ni chumba na ni kama ilikuwa ni nyumba ya mtu sasa. Ilikuwaje huyo mtu aliweza kutoa hilo eneo? Mlizungumza naye kwa kumuomba au yeye mwenyewe aliwiwa kuweza kufanya hicho kitendo?
Ile nyumba tulikodisha. Tulikodisha, tulikuwa tunalipa kila mwezi 30,000. Kila mwezi 30,000. Kwa hiyo tulikodisha kwa muda wote tuliokaa pale, sikuwahi kuhama kabisa. Miaka yote niliyokaa mpaka tulipopata ili jengo letu ndio tukahama pale kwa yule mama.